Tutafute Yesu mahali anapatikana. Tutafute Yesu mahali anafanya patikana. So kwa sababu Roho anatupenda na Roho wa Mungu anatupenda leo, ndio maana ametuletea mafundisho kama haya ili tuweze kumtafuta. Na ninataka kwa sababu anatupenda, ametuletea topic kama hii ili tuweze kumpenda, ili atujulishe mengi. Nataka tu tumpigie Roho Mtakatifu makofi matatu. Kwa sababu naona wengi mnakaribisha Mungu awafundishe. Huwa tunasema ukikaribisha mwalimu utapokea mafundisho. Na kwa sababu tumekaribisha Roho Mtakatifu ndani yetu, tunapokea mafundisho. Na kwa sababu ya hiyo, nipunge mkono tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Let us go to A. This is our topic, part 1, how to find God. Then we are going to part A. Sehemu ya kwanza ambayo ni A. Sehemu ya kwanza ile tutaangalia pale ni kitu tunaita where is God? Mungu yuko wapi? Where is God? Ndio utafute kitu, lazima ujue mahali kiko. Huwezi kwenda kutafuta pesa na hujui kama pesa iko Kenya. Mtu mmoja aliamua kwenda kufanya kazi Tanzania. Ni stories za vitabu kiwa primary school. Wakati wetu ilikuwa primary school. So hiyo story ilikuwa inasema mtu mmoja akahama nchi akaenda nchi ya Tanganyika. Kitabu chenyewe kinasema Tanganyika, ambayo ni Tanzania. Akaenda akafanya kazi, akasema nipatiwe malipo. Akaambiwa malipo ni ile chakula ulikuwa unakula. Na kwa sababu alifanya kazi akitarajia pesa, hakuipata, lakini alipata nini? Chakula. Now listen, wakati unatafuta Mungu na hujui mahali yuko, mwisho wa kutafuta, baada ya kutafuta huyo Mungu, huwa unapata kitu tofauti. Kuna watu walienda nchi za ng'ambo kutafuta Mungu, badala ya kupata Mungu wakapata pesa, badala ya kupata Mungu wakapata shetani, badala ya kupata Mungu wakapata maovu ya dunia, badala ya kupata Mungu wakapata mauaji, kwa sababu walienda kutafuta Mungu lakini hawakujua ako wapi. Lakini nashukuru Roho Mtakatifu kwamba anatupenda, anataka tujue wakati anasema tunamtafuta, anataka tujue anakuanga wapi. Na kwa sababu ya hiyo, I feel the spirit, tunapaa tumpigie Yesu makofi tena nyingine. Salimia huyo neighbor, mwambie jirani, there is love of God. Salimia mwingine jirani, mwambie jirani, mwambie wewe ni jirani wa kiroho, si ati nitakujia mboga ama unga. Mwambie ni jirani wa kiroho. Yesu anakupenda. Now, where is God? That is where we are starting. And our reader, the beautiful girl, Rachel Denya, you're going to read for us the book of Jeremiah 23. That is where we will start. The book of Jeremiah 23, and we only look at two verses. Taangalia tu mistari miwili. Mstari wa 23 unasema,
Verse 23.
verse 23,
Am I only a God nearby,
mimi ni Mungu aliye karibu.
declares the Lord, and not afar away? Who can hide in secret places so that I cannot see them, declares the Lord.
Hiyo ni verse 23.
24.
Kabla usome 24, ripla kova riba handi sheka riba anda riba busaya. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja hapo kabla tuende 24? Inasema Mungu hayuko mbali. Sawa sawa. So wakati unatafuta kazi, unaenda Amerika, unaenda mara Dubai, watu wanasema ni mbali, lazima usafiri na ndege ama usafiri kupitia kwa maji. Lakini Mungu anasema wakati unamtafuta hayuko mbali.
Nilisikia watu wengine hapa sokoni wakati tumekuwa na crusade wakisema Mungu yuko mbali. Huo ni false prophet. God is not far. Not unless wewe unataka kuandika Biblia lako ama unataka kuja kama nabii wa kishetani. God is not far. He says, I am near. So wakati unatafuta pesa, wakati imepotea chini na iko karibu, iko hapo kwa nyumba, unatafutanga tu hapo kwa nyumba. So wakati unatafuta Mungu ako karibu. Unajua watu wanatafuta Mungu na mentality ya ako mbali. Hiyo ni injili ya kishetani. Wakati unatafuta Mungu, unamtafuta ni kama ako karibu. Ndio naonanga mtu akipoteza kitu kwa nyumba, akitafuta asubuhi, akikosa, anasema iko hapo jioni nitatafuta. Pigia Yesu makofi mazuri. Akili, sikiliza, mawazo ya kuwaza kwamba Mungu ako mbali zaidi imefanya watu wawe na mawazo ya kishetani, na hiyo ndiyo Yesu siku ya leo. Na verse 24 inasema, verse 24 says,
Who can hide in secret
who can hide in secret places?
so that I cannot see them, declares the Lord. Do not I fill heaven and earth, declares the Lord.
Fika hapo, anauliza nani anaweza kajificha nisiwe ninaweza ama nisiwe nikakosa kumuona. Kwa hiyo Mungu anasema yeye binafsi anaweza ona kila mtu, na anasema katika mstari wa 24 anasema anajaza mbingu na anajaza dunia. Unajua kujaza kwa Kiingereza ni kile tunaita fill. He fills. Anajaza. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisalimie kama tuko pamoja. Now, angalia hapa, angalia hapa. Hii ni nini? Hii ni maji, si ndio? Maji iko ndani ya glass. So wakati tunasema Mungu ako ndani ya ndani ama amejaza mbingu na nchi, si ati ako ndani, ako nje na ndani. So kujaza, wakati Mungu anajaza, huwa anajaza nje na ndani. Tunaelewana? Mungu anajaza nje na, lakini sikiliza, huwa anajaza nje na ndani. Hawezi akajaza ati ndani peke yake. Huwa anajaza nje na ndani. Na usikiliza, twende pamoja. Wakati mmoja niliuliza mtu, nafsi ya mtu iko wapi? Akaniambia iko kwa akili. Wengine akasema iko kwa industry, hajui. Lakini nafsi ya mwanadamu, sikiliza, inakaa mbinguni na huwa inatembea ndani ya kile tunaita the blood. So damu ndio inabeba nafsi. Ndio naona damu ikiondoka kwa mwili, nafsi nayo inaondoka. Sikiliza, twende pamoja. Kwa nini tunasemanga damu ya Yesu Kristo iko na nguvu? Sikiliza, kwa sababu ndani ya damu ya Yesu Kristo hapo kulikuwa na roho ya Mungu. Wakati ile damu iligusa ardhi, ardhi ilipasuka. Kwa hivyo ndani ya damu hapo ndipo kuna nafsi. Kwa nini naelezea hivi? Ili tuende pamoja. Wakati tunasema roho wa Mungu anajaza, anajaza wapi? Anajaza nje na ndani, sio ndani peke yake. Hiyo ni siri ya mbinguni. Hiyo ni revelation ya mbinguni. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. Tukiwa pale, kila mtu amejua kwamba God is not far, he is near. Na huwa amejaza mbingu na dunia. Wangapi tumeelewana mpaka hapo? So Mungu amejaza mbingu na nini? Na dunia. Let us proceed. In the book of 1 Kings 8:27. 1 Kings, Wafalme wa Kwanza 8:27 inasema,
Verse 27.
yes.
But will God really dwell on earth? The heavens in the eye, the heavens, even the highest heaven, cannot contain you. How much less this temple I am building?
Fika hapo, pigia Yesu makofi mazuri.
Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Mungu anauliza ripra kavi anti rimazaya. Na Mungu anauliza pale, sikiliza, anaweza akajaza mbinguni. Na wakati Solomoni anaongea katika mstari wa 27 anasema hii hekalu nimejenga ni kidogo. Ikiwa Mungu anajaza mbingu na anajaza dunia, je, hii hekalu? So Solomoni alikuwa na hekima ya kwamba Mungu anajaza hekalu ndani na nje. Now listen carefully. Kufikia hapo kuna kitu inafaa kuingia ndani yako kwamba God is everywhere, lakini kuna makao yake huwa anakaa. Sikiliza, ikiwa anajaza mbingu na dunia na hata watu wakijenga hekalu kama hii anajaza, sikiliza, basi Mungu kwa nini anajaza? Anajaza mahali kuna makao. Sikiliza, Mungu huwa anajaza where there is home. Now let us continue and see. In the book of Isaiah, the Bible says the heart of a human being, moyo wa mwanadamu. The book of Isaiah, the Bible says, is called heaven. Listen, twende pamoja. Moyo wa binadamu, Biblia inasema moyo sio ule unasukuma damu, moyo wa kiroho. Biblia inasema hiyo ni mbingu. Kwa nini Mungu anakuja na anakaa ndani ya mwanadamu? Kwa sababu ndani ya mwanadamu alijenga mbingu, ndio maana anakuja kukaa. So wakati tunasema Mungu anakaa mbinguni na duniani, mbinguni na duniani, on earth, katika dunia there is what we call a man. Kuna mwanadamu na ule mwanadamu ako na moyo, na ule moyo unaitwa mbingu. Sikiliza, twende pamoja. Mungu anakaa mbinguni na duniani. Duniani kuna mwanadamu, duniani kuna mwanadamu, na yule mwanadamu ako na moyo, the heart. Na ule moyo, the book of Isaiah says, moyo ni mbingu. Ndio maana Mungu hapa duniani anakaa ndani ya mwanadamu. Pigia Yesu makofi mazuri. Where is God now? God is in heaven, is in on earth. But where is God? We are still answering such a question. Read for us the book of 1 Corinthians 6:19. 1 Corinthians 6:19. 1 Corinthians 6:19, the Bible says, 1 Corinthians 6:19, the Bible says. Na ukisoma pale kuna kitu ya siri utajua pale, mstari wa 19. 19 inasema, the Bible 19 inasema, ukisoma pale the Bible says, kuna, yes.
First Corinthians 6:19. Do you not know that your bodies are temple of the Holy Spirit
Do you not know that your bodies are the temple of the Holy Spirit?
who is in you?
Fika hapo. Basi kwa nini Mungu anakaa ndani ya mtu? Kwa sababu alijenga mbingu pale, ndio maana anakuja anakaa. Ukisoma maandiko inasema na shetani anakaa mbinguni. Kwa hivyo ule moyo Mungu asipokaa, shetani pia anafanya anakaa. So ndani ya mtu Mungu alijenga mbingu na ndio maana anakaa. Na ile mbingu amejenga ndani ya mtu anaita tembo, anaita hekalu, na ndio maana anakaa. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, there is this question nataka ujiulize tunapoendelea. Kufikia hapo tumeona Mungu anakaa mbinguni na anakaa duniani, na duniani anakaa ndani ya mwanadamu. Siku moja nilikuwa nasoma Biblia nikasoma niangalie kama Mungu anakaa ndani ya ndovu, lakini yale majibu nilipata nitakuelezea wakati mwingine. Salimia mtu mwambie kuwa mtu wa ibada ndio ujue kama Mungu anakaa ndani ya ndovu. Mwambie wewe si wewe ndovu. Pigia Yesu makofi mazuri. The book of Romans 8:11. The book of Romans 8:11. The book of Romans 8:11, 11 inasema
Romans 8:11.
8:11. 11 inasema,
And if the spirit of him who raised Jesus from the dead is living in you,
yule Roho alimfufua Yesu anakaa wapi?
In you, He who raised Christ from the dead will also give life to your mortal bodies because of his Spirit who lives in you.
In you. Na angalia, Roho yule alimfufua Yesu ndiye anakaa. Na nani alimfufua Yesu? Ni Roho wa Mungu, si ni kweli? Nani alimfufua Yesu? Ni Roho wa Mungu. Basi maandiko inasema yule alifufua Yesu anakaa ndani ya nani? Anakaa ndani ya nani? Ndani ya mwanadamu. Nisalimie kama tuko pamoja. Yule alifufua Yesu ni nani? Ni Roho wa Mungu, na huyo ni Mungu, na kwa hivyo anakaa ndani ya mwanadamu. Na angalia hapa nikuonyeshe. Unaweza ukaandika man, then uandike Holy Spirit. Nikuonyeshe. Kwa hiyo yule mtu, yule mwanadamu ako ndani ya Mungu, hayuko tofauti na Roho Mtakatifu. Tofauti ya huyo mwanadamu na Roho Mtakatifu ni kwamba Roho Mtakatifu, sikiliza, yeye ako katika anga ya kiroho, lakini mwanadamu ako na mwili. Kwa hiyo ndani yake kuna Roho Mtakatifu, yaani kuna nini? Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. This is very beautiful. You can write. Wacha tuangalie hesabu kidogo. Riprado Sanai. You can write God. Nani ameandika God? You can write God. Write God. Write God. Wangapi wamemaliza kuandika God? Weka isiko. Nataka nikuonyeshe kitu kidogo tu. Weka isiko. Pigia Yesu makofi mazuri. Now umeandika God. So ukiandika God hapo mbele, you can write Jesus. Then you write Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Unajua ukiandika Mungu bado umeandika Yesu na bado umeandika Roho Mtakatifu. Now listen. God the Father, God the Son, God the Father, God the Son, God the... Oh, wacha kuwa na uwivu. Twende pamoja. God the Father, God the Son, God the Holy Spirit. Yaani Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Now listen. Kuna watu walisema ikiwa uko na roho hauna Mungu. Salimia mtu mwambie hiyo ujinga hatufanyaki. Wajua, ikiwa mtu, angalia hapa, ikiwa mtu ako na Roho Mtakatifu bado ako na Yesu na bado ako na Mungu. Ikiwa mtu yuko na Roho Mtakatifu bado yuko na Yesu na bado yuko na Mungu Baba, hakuna tofauti. Na watu wanaona wivu kupigia Yesu makofi. Na siasa ikija unapigia mtu wa dunia, mtu wa dunia ambaye anaitisha siasa za dunia. Sema Mungu nisamehe. Unajua Mungu Roho, sikiliza, na Mungu Mwana na Mungu Baba, sikiliza, hakuna tofauti. Kwa hiyo mwanadamu akibeba roho, bado amembeba Mungu Mwana na bado amembeba Mungu Baba. Kwa hiyo ukiona hekalu kama hii iliyo na watu ambao wanambeba roho, bado wamembeba Mungu aliyeishi, atakayeishi na anayeishi. Abalo karabahande masaa. Oh, karibu sana. Now listen this. Kwa hiyo wakati tunamtafuta Mungu, yule Mungu, sikiliza, anasema wakati unamtafuta, Sikiliza, ako wapi? Ako ndani ya damu.
Come here. Tumpigie makofi, anajua Kiingereza. Now listen.
Mungu anakaa ndani ya mwanadamu. Sikiliza, God lives inside a man. Kwa hiyo wakati unamtafuta, hauendi mbinguni kumtafuta.
Backwards.
Listen carefully. Kwa nini Yesu cartoons kadhaa? Kwa nini Yesu aliletwa duniani? Aliletwa na mwili na akasema, "I am the way." Yeyote anataka kwenda kwa Baba lazima apitie kwangu. Alimaanisha nini? Alimaanisha yule roho, yule Mungu aliye ndani yake, kama mnamtaka lazima mpitie kwake.
Kuna watu wanakuanga na mafundisho ya kishetani. Yesu ni njia. Yesu ni njia. That's very correct. Lakini wakati shetani unatafuta njia, unaenda kuitafuta wapi?
Ndani ya mwanadamu.
The Kifarabahandi Masai.
Tupigie Yesu makofi mazuri. So wakati unataka kumtafuta Yesu, sikiza, anasema I am not far. Wajua kitabu cha Deuteronomy kinasema kama vile mbingu na dunia iko mbali, Kama vile mbingu na dunia iko mbali.
Eh?
Do you know mbingu na dunia iko mbali? Lakini anasema wakati unamtafuta au mtafute mbinguni, he is near, ako karibu. Wapi? Yule mwanadamu unakaa na yeye ako mbali. Watu wanasomana Biblia na macho ya kishetani, akimulika anamulika na macho ya kishetani na mawazo ya kishetani, na hiyo ndio tunang'oa katika jina la Yesu. Maandiko inasema ni kweli mbingu iko mbali, ni kweli dunia iko mbali, lakini kuna kitu unafaa kuelewa. Maandiko inasema God is near. How? Kwa sababu aliingia ndani ya mwanadamu.
Wakati unamtafuta uendi mbinguni, unamtafuta ndani ya mwanadamu. Oh, God Almighty Father.
Pigia Yesu makofi mazuri kama tuko pamoja. Na kufikia hapo, where is God? God is just there next to you. Salimia mwenzako, mwambie kama uko na Mungu, kama uko na Mungu, muulize hivyo, I am happy for you.
Lakini unakuanga na usherehe. Sikuamini. Pigia Yesu makofi basi.
Salimia huyo mwingine, mwambie afadhali wewe na kuamini kidogo,
Lakini upunguze mshene.
Pigia Yesu makofi mazuri. So Mungu ako ndani ya yule mtu, yule mtu ako unamuonanga na macho mawili, yule mtu unamuonanga na macho, ile macho inatazama nyama choma ikiwa juu ya meza. Yule mtu unamtazama na hiyo macho huwa inatazama nyama hiyo tu, huyo mtu tu ukimtazama, that person,
God is there.
God is there.
Ayuka tembea, wacha nitembea na maringo.
Unajua sometimes sio rahisi kubeba Mungu, maana he is the most powerful. He is extraordinary powerful.
Wacha niachane na Kiingereza.
Yaani ni mazoezi kadhaa, ako na nguvu kupita kiasi.
Hosana, hallelujah. Hosana, Hosana, Hosana.
Najua sometimes, listen, wale watu wako na Mungu, sikiliza,
Sio watu wa kawaida. You get me?
Sio watu wa kawaida, they carry God. Kwa hiyo wakati unatafuta
Mungu, unamtafuta ndani ya mwanadamu. Ukitaka kwenda kumtafuta mbinguni, hiyo ni yako, Biblia yako, nafundishwa na shetani. Kuna tumutu twa kiherehere, nimeacha kanisa la kale bali katafutake Mungu. Mungu anakaa ndani ya apostle.
Unaenda kumtafuta. Unaenda kumtafuta. Hakuna vile unaweza enda mbinguni ukatafute Mungu. Nimeenda kanisa ndio nikamwone Mungu. Unamuona wapi? Anakaa. Wale watu unasema ukae na wewe, wao ndio wanakaa. Raboka bahira maseka na bayanda. Salimia Mungu, mwambie tunaenda part B. Msalimie mwambie you are not a con man. Wewe ni Mungu. Pigie Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now let us go to part B. And God is glorious to us. Inua mikono miwili as we go to part B. Inua mikono miwili mwambie Mungu, I honor you. Inua mikono yote miwili mwambie Mungu, I honor you, my Father, my God. Mwambie tu I honor you. Asante. Pigia Yesu makofi mazuri. Let us now go to B. Let us now go to B. Let us now go to B. Pigia Yesu makofi mazuri. B says, men who carry God. Men who carry God. This is the most sensitive part of this sermon. Sensitive. The most sensitive.
Hiyo ni Kiingereza kali, most sensitive.
Yaani ni ile sehemu ya maana sana.
Yaani unaelewa most sensitive.
Now ni ile sehemu ya maana. Men who carry God.
Now listen. Listen carefully, twende pamoja. The Bible says some will be apostles. Bible says some will be evangelists. Some will be pastors. Some will be teachers. Some, etc., etc. Some will be prophets. This is the most sensitive part.
Sawa.
Sio wote. Unajua kuna watu wanasomanga Biblia nusu. Mama Victor, sawa. Sababu inamaanisha kiasi. Unaonanga ile sukari unanunua. Unawekanga yote mara moja. Nusu nusu. Hiyo ndio sawa. Sijasema Samuel sawa. Angalia hapo uweze kuona.
Now, as you look at that,
Let us now go deeper to the Bible. In the Bible, there is a man called Moses.
Unajua Musa, maandiko inasema na Musa alikuwa na Mungu.
But Korah had no God. But Aaron had no God. Unajua hiyo mtaielewa. Hii ni deeper, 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 deeper.
Na unaona ikiwa huyu ni Musa, Moses
alikuwa na Mungu. Maandiko inasema alikuwa na Mungu. Lakini Aaron msaidizi. Aaron alikuwa msaidizi. Kora alikuwa msaidizi. Na wale wengine, nipeana baadhi yao walikuwa wasaidizi. But Moses had God. Now listen, the Bible says also there were 70 men.
Hawa watu wote walifanya kazi na Mungu na Musa. But Musa peke yake ndiye alikuwa na Mungu. So ukitaka Mungu au unaenda kwa wazee 70, hapana. Ukitaka Mungu ukienda kwa Aaron umpati. Ukitaka Mungu uende kwa Kora ulikuwa haupati. Lazima upatane na Musa akupatie Mungu. Now listen carefully. Ndio maana maandiko inasema, listen. Listen. Maandiko inasema, sikiliza. Wakati Musa alimwambia Mungu kazi ni mingi,
akamwambia okay my son, okay my man, okay my servant, niitie watu 70.
The book of Numbers 11 verse 25 inasema, ama ukasema 11 the whole chapter. Maandiko inasema na walipokuta wakiwa 70, 70. Maandiko inasema na Mungu akamwambia Musa,
kuja na wao.
Akamwambia Musa, siwezi toka mbinguni nije kuingia ndani yao. Kujeni mlio wawili. Bana, wakati walikuwa wakiwa 70, Mungu alimwambia Musa, siwezi toka mbinguni nije kuingia kwao. No. Musa simama pale. Akachukua Mungu, yule Mungu alikuwa ndani ya Musa akachukuliwa akawekwa kwa hawa 70. Akawekwa. Maandiko inasema walipowekwa wakatabiri.
Wakatabiri. Maandiko inasema walitabiri hiyo hiyo siku. Yaani walikuwa wa kawaida, lakini yule Mungu aliyekuwa ndani ya Musa aliyechukuliwa akawekwa,
they became alive, totally working. Now listen this. Sit down. Listen this. Mungu hakumuita Aaron akamwambia Aaron, kuja, nataka nichukue hii roho ulipewa na Musa niweke pale. Hapana kitu kama hiyo. Kwa hiyo watu wanaelewa Biblia ikiwa upside down. Badala iseme Nigeria, inasema Algeria.
Now listen. Mungu hakumchukua Kora ama Aaron akamwambia Aaron, wewe ni msaidizi maboka dimahandama, na akamwambia Aaron, wewe ni msaidizi wa Musa, sogea, nataka nitoe roho ama nguvu kwako nipeane. No. Oh. Alimwambia namtaka Musa, maana hapo ndipo niko. Maana Aaron, sikiliza, alifanya kupatiwa, but Aaron is not carrying God. He is working for God, but not carrying God. Yaani anafanyia Mungu kazi lakini ambebi, ambebi. Madora mahandama.
Pigia Yesu makofi mazuri. In the Old Testament, wale walienda kwa Harun kumtafuta Mungu, walienda na kilio. Walienda na kilio. Maandiko inasema there were also 250 men walioenda kwa Kora kutafuta Mungu kwa Kora, hawakumpata.
Badala ya kumpata Mungu walipata ardhi ikapasuka ikawameza. Na listen carefully, twende pamoja.
Angalia hapa nikuonyeshe. Mabrita Barus Kadabai. Unaelewa tax? Nimekwambia uvute pande moja. Pigia Yesu makofi basi. Ama utaniandikia tena, futa. Pigia Yesu makofi mazuri. Ukikaa mbele unaelewa yote.
Na angalia hapa. Maandiko inasema, sikiza.
If this is Moses, and then Moses gives you the spirit, anakuja anakupatia nguvu. Kwa mfano Aaron, kwa mfano 70, akisha kukupatia hii spirit, the moment huyu ni mwanadamu umekataa kumtii, hauna Mungu. Nataka nikuonyeshe hapa mbele watu wawili tafadhali. Check here. Huyu nije nimpatise na nipatise huyu. Alafu nikikwambia kitu usikii, that moment usikii, you have no God. That is, hiyo ni Biblia. Kora the moment alisema no Moses, naweza ongea na Mungu kama Moses. Kumbe yule Mungu ako ndani ya Moses. Wakati Kora anaomba, kumbe yule Mungu ako ndani ya Moses ndiye anajibu. Akasema naweza ongea na Mungu kama Moses. A very big mistake. Masalale. Sikiliza, the moment alidisobey, unajua Kora hakufanya mistake mingi. Ni kudisobey. Ni kusema tuna na kusema unamjua Mungu kuliko babako wa kiroho, si ni mzuri? Lakini hapa si mzuri. Ndio maana Yesu akasema hakuna student above the master. Alikuwa anataka kuwafundisha mkisoma kule mjue iko hivyo tu. Niko hapa mimi nimeitwa zaidi ya apostle. Ni sawa?
Now angalia, the moment you disobey
a man who carries God, whether you have the Holy Spirit, whether you do good or bad, now you disobey, you have no God. Korah disobeyed and they have no God.
That's why you see, ukiona mtu ako ndani ya kanisa amejazwa na Roho, the moment umemwambia usiache kanisa na akaacha, the moment amekanyanga kando,
hana Mungu.
Ni Mungu anamhurumia, anamtembelea.
Hakuna mtu anatumika na Mungu na alidisobey the spiritual father. Hakuna kitu kama hiyo. Sikiliza, tuende pamoja.
Nataka tuingie ndani uweze kujua. Salimia mtu mwambie, patie high five mwambie, leo nasikia ni kama ni mimi nasema. Mwambie mimi nilikuwa rebellious. Mwambie mimi nilikuwa kichwa ngumu, but yangu ni soft. Unaona watu wanamgusa ili wasikie kama ni soft. Sisemi hiyo, ni lugha ya Kiswahili. Kichwa ngumu ni mang'aa. Ketu. Now listen.
Katika Biblia there is also another man by the name John the Baptist.
John the Baptist. Ukitaka kutubu lazima uende kwa John the Baptist. Hakuna kusema nimekutana na jirani akaniambia nitubu. Ukitaka Mungu lazima uende kwa John the Baptist. Ilikuwa hivyo.
Ndio maana maandiko inasema na watu wote waliokuwa katika villages na mitaa ile John the Baptist alikuwa anahubiri, isipokuwa alikuwa nyikani, alikuwa wilderness, lakini ukitaka kutubu
lazima utembee. Utembee na miguu. Ati viwete walitembeaje? Watafute vile watafika. Ati na wagonjwa waliendaje wilderness? Shauri yao.
Maandiko inasema yeyote alifika mahali kuna John the Baptizer.
Baptizer, Kiingereza hiyo ni kuu.
Yaani Yohana Mbatizaji aliyekuwa anauweka ndani ya maji.
If that is simple, ilikuwa lazima usipoenda kwa John the Baptist, makofi ya tamaa.
Ndio naona katika New Testament wale waliingizwa ndani ya maji hawakupokea ufalme, they only believed. Now listen this.
Kuna kuamini then kukua na Mungu. Nataka nitumie hii macho. Unaweza ukaamini hii glasi iko na maji ndani. That's belief. Lakini now kukuwa na kitu inamaanisha unakunywa ndio ujue ni maji ama ni alcohol ama ni soda. Unajua inaweza kuwa ni soda. So ukiangalia unasema ni maji, that is belief.
Lakini ukikunywa unapata ni soda. Now listen, kuna watu wanaamini Yesu na mafundisho ya Yesu
inakusaidia. Do you know mafundisho ya Yesu inaweza saidia mtu wa dunia? Mtu wa dunia anaweza saidia. Akiambiwa usiue, usije ukauawa na akose kuua, serikali itamshika. Sinamsaidia. Na ni mtu wa dunia. Mtu wa dunia neno linamsaidia. Nakuja naambia hadi do not kill, do not gossip. Ama usiseme mtu, usichukue kitu ya mtu utafungwa. Sasa inamsaidia. Hatafungwa kwa sababu, lakini haendi mbinguni. So people believe the word of God, they obey, but they don't have God. This is our question as we proceed. Kwa nini hawana Mungu? Because hawakukutana na wale wanaume walibeba Mungu. If you don't meet, usipokutana na yule mtu anabeba Mungu, you don't have God. Mtu anaenda, unaenda kwa kanisa, unaenda wapi? Kumbe ni mtu alikosana na babake, na unaenda pale, babake wa kiroho ndio walikosana, na unaenda pale mnaimba mkiwa wawili, mnasema mko na Mungu, ama mnaimba mkiwa wengi, mnasema mkiwa na Mungu. You don't know the Bible. Shetani badala iandikwe Nigeria, imeandikwa Tanzania. Unasoma Tanzania inakuwa Nigeria. Sema hiyo ni ishindwe katika jina la Yesu. Steve, useme ishindwe, mbona ama utoke nje? Pigia Yesu makofi mazuri.
Now let us go to number 3, men who carried God. This is now very sensitive, very sensitive, very sensitive.
Let us go to the book of Acts 8:4 to 13. Hatutasoma lakini nitakuelezea. The book of Acts 8:13 to 40. We can let 8, 4 to 13. Sorry, 4 to 13. The book of Acts, Matendo ya Mitume 8:4 mpaka 13. Wangapi tuko mahali pake?
Now listen, there was a man, kulikuwa na mwanaume Ambaye alikuwa anahubiri Injili kwa jina lake
Philip.
Now this man was called Philip, and Philip was a preacher. Mwanaume ambaye alikuwa anaitwa Philip alikuwa mhubiri. Why? Maana alipatana na wanaume waliokuwa wanabeba Mungu, alafu wakampatia, sikiliza,
karama ya miujiza. Walimpatia a gift of miracles. Now nataka uone mystery. Maandiko inasema alipoingia, aliingia mtaa ambao unaitwa Samaria. Samaria kulikuwa na watu ambao wanaitwa Samaritans. Samaria, Samaritans. Umepata watu wa mtituni wanaitwa Mtitunians. Ama watu wa Korithi wanaitwa Corinthians, Galatia, Galatians. So Samaria, Samaritans. Yeah, Samaritans. Mutituni, Mutitunians. Ama Gelani, Gelanians. So mahali umetoka unaweza kuongeza as. So hiyo itakupatia wewe ni wa wapi. Ama ndani wewe ni wa wapi? Ama hiyo utaniambia tukiwa peke yako, tukiongeza hiyo inaweza ikageuza injili.
Na upigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema na huyu jamaa, huyu mwanaume alikuwa na karama ya miujiza, alikuwa nayo kabisa. Maandiko inasema akaingia mtaa wa Samaria. Yeyote alisikia sauti ya Philip, maandiko inasema alitokea kujua ni nani ameingia, maana wakati alikuwa anatamka, power was moving. Akisema Yesu ama akisema Jesus, there was power all over. Maandiko inasema extraordinary, yaani miujiza ya kiajabu iliyoshitua serikali, iliyokandamiza wachawi, iliyopambana na waliokataa Yesu. Maandiko inasema wote walipata kutii, wote walipata kuogopa. Makofi kadhaa. Makofi kadhaa. Maandiko inasema abos
Wote walimsikiza Philip. But siri ya ajabu, niangalie na macho mawili ama ufunge jicho moja uniangalie kama una shida na mawili. Huyu hivi uniangalie, ati basi anafanya tabia mbaya.
Now listen, the mystery, siri ya kiroho, siri ya kiroho.
Maandiko inasema Baloba ni Masaya, siri ya kiroho,
siri ya kiroho.
Philip akiwa anafanya miujiza hiyo, akiwa anahubiri hivyo miujiza inafanyika. Maandiko inasema watu wote waliosikia Philip akihubiri waliamini. Galili. Waliamini. They believed. What? Some Samaritans believed. Waliamini, lakini they had no God. Waliamini, lakini Philip hangewapatia Mungu. Walikuwa tu wanaamini, waliamini jina la Yesu linatenda makubwa, lakini hawangeenda mbinguni mpaka kutafutwa na wale wanabeba Mungu. Unajua, ni kweli waliamini, believe.
Philip alifanya evangelism,
kama ninaweza sema hivyo,
yaani alitafuta waliopotea
wakaamini, lakini kuamini si kupokea Mungu. Philip hakuwa na Mungu wa kupeana, ni kukuambia tu, kuambia tu, hakuwa na Mungu wa kupeana. Lakini maandiko inasema wale walikuwa na Mungu wakasikia hiyo jamaa amelipua, wakasema hao watu wameamini, lakini hawana Mungu. Tuende kwa haraka tuwapee Mungu.
Haraka wakawapatie Mungu. Unajua kumelipuliwa, so ni haraka haraka wapatie Mungu kwa haraka haraka.
Patie mtu high five na mwambie we are here for Jesus.
Yeah.
Salimia yeye mwingine mwambie we are here for Jesus.
Maandiko inasema there was this Peter and there was this John. These two people carried God. But Philip hakuwa na Mungu, isipokuwa ni hubiri, watu wakaamini, they just believed, but they had no God. So mahali amelipua, wale wako na Mungu ndio wanakuja kufanya final touches. Najua siku moja nilisoma Biblia nikaona John huyu mtume, si kwamba alikuwa anajua kutembea vizuri, angetembea na matatizo ya miguu na anahubiri, lakini ukifika akikupatia Mungu akiwa anasimama stand by hivi, unaona ni kama anacheza, kumbe anaitembeza injili, anaitembeza at an angle of
Depression ya 60 degrees inazama mpaka intestines. Now listen carefully. Maandiko inasema hawa wanaume wawili Peter na John hawakuwa wa kawaida. Ni kweli walikuwa mitume, they carried God, walibeba Mungu. So Philip alihubiri, ni kweli watu wakaamini,
but they needed God. So this man had to go. Naenda kubatiza Roho Mtakatifu. Ndio naona kanisa mingi za leo, yule akiwa pale mbele anahubiri akiwa ni mhubiri kama Philip, anahubiri anafanya miujiza, lakini wale wote wanaenda Jona, because hakuna mtu wa kupatia Mungu, kuwapea Mungu. Unajua mtu ambaye anafanya miujiza, sikiliza, na unajua unaweza fanya miujiza kama Kora, ufanye miujiza kama Harun. Unajua Harun alifanya miujiza, alikuwa hata anafanya miujiza ya kusikiliza, kuponya hata upooza, kansa ya mikono nini, lakini he had no God. So ukihubiriwa na mtu ambaye anafanya miujiza lakini hana Mungu, hata hakuna mahali unaenda. Philip alihubiria watu lakini hawana Mungu, na alijua hiyo, akasema there are many who carry God, let them come. Maandiko inasema they swiftly. Unajua kuna verse pale inasema they quickly,
yani kwa haraka
wakaenda Samaria. Walipofika, maandiko inasema Philip akawaambia ndio hawa, ndio hawa, ndio hawa wameamini miujiza na jina la Yesu, lakini hawana Yesu. Maandiko pale inasema, tusome verse 15. Verse 15.
Verse 15.
Yes.
When they arrived, they prayed for the new believers.
When they arrived, wakati walipofika, kufika tena wanaanza kukula chakula nini? When they arrived. Wanajua, unaelewa Kiingereza ama tutumie Kiswahili?
Walipofika ghafla binifu,
Ama hiyo nimekosea.
yani walipofika punde si punde, yani papo kwa hapo.
Hiyo ni sawa. Chukueni Mungu. They, msomaji, ingia katika anga.
When they arrived,
They prayed for the new believers
They prayed for the new believers. They were new believers. New believers without God.
Yani walimwamini Yesu lakini hawana Yesu. Walimwamini Yesu lakini hawakuwa na nani? Hawakuwa na Yesu. Believing Jesus is not having Jesus.
That they might receive the Holy Spirit.
They
Might receive the Holy Spirit.
So walifika ndio wapokee Roho Mtakatifu. They may receive the Holy Spirit. Unajua kuna watu saa hii wanashikanisha vizuri. Nipigie makofi kwa sababu wanashikanisha vizuri.
Now listen, maandiko inasema they received So that they may receive, they might receive.
the Holy Spirit. Unajua may might inamaanisha nini?
Yani
May inamaanisha ni mitaratara kwa niseme kwa Kiingereza, it is a principle.
Yani ni njia moja ya ufalme inatumia ndio Mungu aingie ndani ya watu.
Now, the moment wamepatiwa Roho Mtakatifu, now they have God. Nataka nikuonyeshe mystery hapa, watu wawili. Kuja. Angalia hapo, acha nitoke huko ndio muone niko serious. Alafu nikuje niwaonyeshe. Angalia uone. Huyu nikimwombea Roho Mtakatifu hawezi kuombea huyo. Nipokee. Hii kama unaelewa, songa hapa nirudie tena. Yaani nitoke mbali.
Yaani huyu, sikiliza, huyu nikimwombea receive the Holy Spirit, alafu ati aende kuombea huyo,
hawezi kupatia.
Maana Philip aliombewa Roho Mtakatifu na akaombewa kibali cha miujiza, lakini akifika angeweza tu kutenda miujiza, lakini kupeana roho
no.
Na angalia hapa, maandiko inasema walipofika, maana ni kazi yao John na Petero, yaani John na Peter ilikuwa kazi yao ya kupeana Mungu. The moment anapeana roho,
amepeana Mungu. Kaeni chini, tumemalizana, lakini sisi tunawaita tena sana.
Now listen carefully.
Ndio naona kuna kanisa ambazo mtu anahubiri lakini watu hawana roho. Ukija hapo unashangaa watu kwani wanaomba masaa mangapi? This is ni makova ihana. Yaani yule mtu ako pale katika ile madhabahu, ikiwa anabeba Mungu ni tofauti na mhubiri mwingine katika kanisa ambaye anahubiri na abebe Mungu. Angalia hapa sasa nikuonyeshe. Right apostle, right teacher of the word, right evangelist, right prophet, right ile nyingine nimeacha. Na hata nasema pastors, ama ni pastor? Pastors. Lazima uongeze yes. Umeongeza basi. Pastor tena. Hallelujah.
Oh, angalia hapa nikuonyeshe.
Unaweza ukahubiri by the teacher of the word, lakini usiende mbinguni. Unaweza ukahubiriwa na evangelist lakini usiende mbinguni. Unaweza ukahubiriwa na prophet usiende mbinguni. Ukahubiriwa na pastor usiende mbinguni. If they don't carry it, then they cannot give you. Wakati wa Peter ukitaka Mungu, ukitaka roho, ilikuwa ni uende kwa Peter, John. Ukienda kwa Philip kimeumana. Ndio maana Philip akipata mtu akimhubiria akiamini, alikuwa anashindwa atafanyaje, anatumia. Niwafundishe ama niache? Philip akipatana na mtu ambaye ameamini, akijua John na Peter wako mbali, anamwambia kuja tuingie ndani ya maji. Hiyo anamuingiza ndani ya maji, si ati anaenda mbinguni, ni kumshikilia tu akae na amani na imani kidogo, akingojea kupewa Mungu. Ndio wale mmeingizwa ndani ya maji mkadhani mnaingia mbinguni. Hiyo ni system ya kuweka mtu ndio aendelee kuamini mpaka wengine wakuje.
Ukiona ukiwekwa ndani ya maji, ni mchungaji anakuweka kwa system kuamini mpaka wangojee mtu ambaye anabeba Mungu.
Si kwamba ukiingizwa ndani ya maji ati ulikuwa unaitwa ndani kanisa hiyo unaitwa ndani ati ule Jacob to Israel ama Israel to Jacob, na unashangilia. Masilamu kademahani masaa.
Na angalia hapa,
makofi henda masaa inamaanisha ngoja kidogo.
Na angalia,
unaweza ukahubiriwa na anakupatia Mungu, lakini teacher all wanakosa kupatia Mungu. That's why maandiko inasema kanisa, mwili wa Yesu Kristo, uko na hawa wafanyikazi wote. Mfanyikazi kama evangelist akifikia watu waamini. Ndio naonanga evangelist siku zingine anakuambia kuja kanisani. Ni nimemfundisha, namwambia ukiona mtu ameamini, mwambie akuje kanisani hata kama ni siku moja. Maana hata kuamini si haja, asipokuja ana Mungu. Akaona mafundisho na ana Mungu. Ndio naona mtu anaenda theology anamaliza yote na unaniangalia ana Mungu lakini anamaliza theology.
Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? Na kufikia hapo tunaamini kwamba there are men who carry God. Kuna wanaume wanaweza wakakubatiza na roho,
lakini wengine hawawezi.
Ndio unaona wale wameshindwa sana wanakuambia kuja. Niliona mwingine anabatizwa na kitambaa ati kwa jina la Baba, la Mwana na Roho. Akishindwa kukupatia Mungu, anakupatia kitambaa uamini, at least uamini, lakini kaa chini.
Ama niliona mwingine kunaitwa kupinduka ama kupindwa, yaani anatandikwa leso round ya white, anaambiwa huyo ni roho anaingia kwa mwili, maana huyu mtu hana Mungu. The only way ni akupumbaze uwe na upofu ukose kuelewa.
Sema sio mimi katika jina la Yesu. Ndio naona wengi ambao wanakaa hii area ya mtituni hawana roho. Ndio maana ukija hapa watu wanakukataza, wanajua ukija hapa upewe Mungu itakuwa tofauti. Nashukuru wale tayari ninyi ni wa huku na mko hapa, nipigieni makofi.
Now listen, do you know, listen, do you know, nataka nikupatie hapa uelewe vizuri. Maandiko yanasema pale Damascus kulikuwa na wanaume walikuwa wamebeba Mungu ndani yao. Wakati huo kuna mwanaume anatoka katika religion, anatoka kwa dini ya Judaism ambaye anaitwa Sauli, na anakuja kuwaua. Maandiko inasema wakaingia katika anga ya maombi, wakaanza kutuma kombora za roho, wakaanza kutuma kombora za roho. Maandiko inasema na Sauli akitoka katika Yeriko akielekea Damascus,
Maandiko inasema akachapwa na kombora la miguu akapoteza macho. Akasikia ile kombora imetuma imemwambia enda tu hapo Damascus, ukiwa hapo ulikuwa unaenda, enda ukiwa una macho.
Obey.
Ndio unaona hapa nakupigia simu na kuambia tu leo uombe 1 hour morning. Na ndio unaona mtu hapa akienda fasting lazima uniambie. Usiende fasting ukuje na mapepo, hiyo hapana. Kuna mtu alienda hapa Katoloni akaomba, alipomaliza akawa nabii. Alipokuja hapa nikamwambia you are not a prophet. Kamuuliza hebu tabiri kidogo. Akamwambia I silence you. Ati hivi anaangalia hivi ananiambia naona color blue. Hapa tulikuja kuona color blue. Hiyo mkasome shuleni. Naona color blue. Akiona white ananiambia naona white malaika. Hizo vitu unaona za white ni mapepo. Sisemi hivyo kwa sababu navaa white. Ati sana nionea. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisalimie kama tuko pamoja. You must obey. Mwingine alienda pale, I'm sorry, pale Subukia akaona meli. Akasema nimepata. Yesu hakai ndani ya meli. Yesu akakaa ndani ya watu. Sasa mpatie mtu high five, mwambie kuanzia leo nitakuheshimu. Mungu anakaa ndani yako. Kikutusi nimetusi Mungu. Mwingine akitusi mtoto wake akimwambia enda huko uko na mapengo na mwanya mkubwa. Mbona ni wewe ulimzaa? Sema I am sorry. Wale wazazi mnapenda kutusi I am sorry, sema I am sorry. Ati unaambia mtoto anakaa nyani. Alafu kidogo kidogo jioni mtoto anakuuliza, mama, mtoto wa nyoka ni? Anajua amekujibu. Hataki kukuambia direct. Ati unakaa umbwa, jioni anakuambia mtoto wa nyoka ni nyoka. So watoto sema samahani, samahani. Watoto semeni samahani. Men who carry God, you must obey them. Let us now go to scripture. We are now finalizing. In the book of Hallelujah. Hallelujah. Second Kings, Brika Ali Masaya. Hiyo inamaanisha ufute kwa haraka. Now, Second Kings, Wafalme wa Pili 4 verse 10. Tutasoma 8 to 17 lakini hatutasoma yote. Second Kings, Wafalme wa Pili 4. Acha ni choose some few of them because of time factor. 8 to 17, but we shall look at few of them. 8 to 17. Na maandiko inasema pale there was a place called Shunem. Kama kuna majina na majina, lakini hii ni jina rahisi. Shunem. Ati sijui pronunciation. Haya, ndio kufundishwa shuleni. Hii imeandikwa Shunem. Si bora unaona ni Shunem, si ndio? So Shunem. Usilete Kiingereza mimi. Hiyo ni Shunem. So maandiko inasema a place called Shunem. Na kulikuwa na mwanamke ambaye alikuwa anaishi hapa. Na huyu mwanamke anaitwa Shunammite. From the word Shunem. Kama unakaa Shunem unaitwa Shunammite. Si ndio? Shunammite woman. Sisasema shu ni kiatu. So kama unakaa wewe ni mwanamke wa Mutituni, unafaa uitwe Mutitu my woman. Kama alikuwa anakaa Shunem anaitwa Shunammite woman. Wale mnakaa Tumba inaitwa Tumba night woman. Ama hiyo wacha niache hiyo. Wale mnakaa Kitei night. Kai hiyo. Hiyo mtajifundisha baadaye.
Now this woman alikuwa anakaa pale Shunem.
Hivyo ndivyo maandiko inasema. Maandiko inasema, and there was a man who carried God by the name Elisha. Elisha carried God. He carried God. So Elisha alipofika Shunem, maandiko inasema mwanamke akajua huku around hakuna mtu anabeba Mungu, lakini kuna mtu amekuja anabeba Mungu.
Huyu mwanamke alijua hakuna mtu hii Shunemu anabeba Mungu, lakini kuna mmoja amefika, and by sure huyo ni mtu anakona. Maandiko inasema akatumana Elisha akaja. Elisha alipokuja kufika hivi tu, maandiko inasema akapatiwa chakula. Si kwamba alikuwa mlevi, levi yani, si kwamba alikuwa mlafi. Kuchoyo ni mlafi. Mlafi, si ndio? Kama ni mlafi, mlafi. Si kwamba ni mtu Elisha alikuwa anapenda kukula sana, no. Lakini huyu mwanamke alipo the Shunammite woman alipojua Elisha ako around, akamtumana. Alipokuja akampikia chakula. Chakula. Kwa nini alimpatia chakula? Ona, alikuwa anampatia heshima. Hakumwambia ati nataka Mungu, sikiliza hii. Hakumwambia nataka Mungu wako, no. Alijua
kile kiko ndani ya Elisha
kama
kile kilikuwa ndani ya Elisha,
alijua hakiwezi toka kiingie kwa familia yao isipokuwa kupitia njia ya heshima.
Sikiliza Bwana Steve, kile kiko ndani yangu, the Holy Spirit hawezi akakushukia kwa sababu imeandikwa
ati in the book of Joel number 2 it is written,
I will pour my spirit. Kwa hiyo unasema naenda kwa apostle just no. Kile ndio ule roho ako ndani yangu akushukie.
There must be honor. Honor, heshima. So huyu mwanamke alijua ndio Elisha ampatie Mungu, there must be honor. So akamwambia hii ndio chakula, kiti yako mimi.
Maandiko inasema na mwanaume mume wake yule mwanamke, the Shunammite woman, mume wake,
yani kaswiti kake kango. Achana na mawazo ya ujinga.
Now listen carefully. Maandiko inasema na yule mume wake, sikiliza, akaanza kuleta taabu, akasema hapana, Elisha asipate. Mbona unasumbuka kupatia huyu mwanaume chakula tam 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 tam, hapa anatusumbua.
Na tena hakupewa siku moja, ati kila saa anaambiwa Elisha kula, ukihubiri hubiri rudia tena. Ikapata hapo ndio makao ya kukula. Ati akitaka chai, akitaka saba, akitaka anything. Na tena kile kilimsumbua yule mwanaume wa ile boma ni kwamba anapatiwa zile chakula tamtam, kuku sijui nini. Ati pastor unajitengenezea, sivyo? Ni Biblia. Ngoja nipate smoky yako na mayai.
Now listen, pigia Yesu makofi mazuri.
Na Makala anasema hata mimi.
Pigia Yesu makofi mazuri. Maandiko inasema alikuwa anapata ile meal, kile chakula expensive, ndio alikuwa anapata kutoka kwa huyo mwanamke.
Huyu mwanamke alikuwa anapeana heshima, alikuwa anataka Mungu wa Elisha atoke hapo aingie ndani yake. Mwanaume alipolalamika akaitwa akaambiwa, kuja wewe ndio bwanangu, kuja. Unasema tusimpatie Elisha chakula na ni expensive, lakini sasa kitu nataka kwa Elisha, tunataka kwa hivyo tunataka tufanye hivi, achana hata na mimi, tunataka tutafute kasehemu tujenge nyumba. Maandiko inasema wakajenga nyumba very expensive, good house, wakaweka kitanda. Unataka tuwasomee verse moja uone. Maandiko inasema waliwekewa kitanda, akawekewa meza, chair and everything. Hebu tusomewe, yani kuonyesha hiyo verse kidogo. Usiseme ati apostle anaenda too much. Verse 13. Verse 13.
Verse 13.
Yes.
Elisha said to him, "Tell her, you have gone to all this trouble for us. Now what can be done for you? Can we speak on your behalf to the king or the commander of the army?"
Fika tu hapo, pigia Yesu makofi mazuri. Utasoma uone ukifika hiyo chapter yote ukisoma utaona. Maandiko inasema ile nyumba iliwekwa kitanda, ikawekwa table, ikawekwa kiti na taa.
Yaani akiingia hivi kuna taa, yaani kuna stima, lamp. Kuna stima, kitanda iko na ni kama ya golden ile ya dhahabu. Akilala hivi ni kweli. Kuna mattress, kila kitu. Alafu kuna chair kama anataka kuketi kulala, kila kitu iko. Ndio sasa wacha chakula ya kukula kule nje inawekwa pale na hot pot. Ni kufika na kukula tu. Na huyu mwanamke hakutaka chochote kwa Elisha, alitaka tu Mungu wa Elisha. Maandiko inasema na Mungu wa Elisha akamwambia, huyu mwanamke hataki chochote kwako, lakini huwa ni tasa, hana mtoto, so mfungue tumbo apate mtoto. Mtoto akaja. Yaani ona first ndio Mungu aanze kuongea. So akaanza na miracle. Naye Mungu ni mwerevu, anaanza na miracle, aanze na wengine. Ndio unaona tukienda kwako ama nikija kwako na kufanyia miracle na sikubatizi na roho. Ile miracle ni ikulete kanisani. Ndio tuende next step. Pigia Yesu makofi mazuri. Mama Victor simama. Unajua mama alipokuja hapa kanisani aliniambia, sorry, ni sawa. Aliniambia kama kuna msichana hawezi kuja hii kanisa ni msichana wangu. Nikamwambia mtakuja naye ndiye atakuwa anakuleta. You are there? Sit down. Na bado utakaa. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen. Maandiko inasema
Mungu akamfanyia muujiza kwa sababu ya chakula na nyumba ya kulala. Na imejengwa. Imagine sasa kwako Mama Victor unajenga nyumba hapo ndio unakuja kulala. Ati nitachapwa na bwanako. Maji nikakuta umejenga tayari ukahesabu nyumba, lakini nakuja na kuambia uongeze. Nikijisikia tu. Na tena kuna hot pot yangu, glass, anything I want. Sikuja ati niko na funguo na ni kwako. Na napita hapo, bibi ananisalimia kila kitu, watoto wanasema ni mtume ameingia. Ameingia kwake. Kama chakula ni kitu, kama kuna kuku ichinjwe. Na ni hivyo kwa lazima.
Maandiko inasema that honor. Mtoto yule mama akafunguliwa the uterus akapata mtoto. Siku moja baada ya miaka na miaka, sikiliza, yule mtoto akafa.
Elisha akaja ile boma akasikia, yule mtoto alipatwa ati nasikia amekufa. Akamwambia kuja, chakula iko kila kitu. Haya, huyo mtoto afufuke.
Because there was honor. Pigia Yesu makofi mazuri. There was honor. Now listen.
Wakati unaniita mchawi, huwezi pata Roho Mtakatifu kutoka. Sasa unasikia mtu ni member wa hii kanisa anasimama, mimi unajua si mwele yangu ya apostle. Hauwezi pata Mungu aliye ndani yako.
Sikiliza, Holy Spirit ndio ashukie.
You must honor. Ndio naonaga wakati mwingine yule mtu anapenda kuniheshimu, mara mingi roho huwa anamshukia. Na watu wanapatiaga askari, ukienda pale polisi lazima uingie umenyamaza pale polisi, unaogopa bunduki. Lakini ukija kwa pastor kama mimi ama ukija kwa apostle kama mimi, lazima ukuje na tumbo mbele. Ukiwa umekuja huku mgongo na pato kusikiana hivi kifua mbele kielele. Lakini ukienda kwa askari unajikunja kama kuku amenyeshewa. Tofauti ya askari amebeba bunduki na Mungu binafsi, nani mkubwa? Maandiko inasema you must honor. Lazima upeane. Na watu wanaonanga heshima. Hakuna mtu mwingine unapatia Mungu mtu anayebeba Mungu heshima. Musa, Moses, wale walitaka Mungu wa Musa. Sikiliza, walienda na ng'ombe na mbuzi na kila kitu. Dai, shainipea 500. Ama mimi ndio nilikupea. Kuna siku mmoja aliniambia ati nimepata kibarua Nairobi. Sweet sikupata. Hii wiki unitafutie peremende. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now listen carefully. You must honor.
So watu wanasema naenda kumtafuta Mungu Katoloni.
Utatafuta, utafast mpaka upatwe na hali sasa. Kuja tu niambie pastor, naona hii kitu ya kuhubiri ni kama imekatika hapa. Nataka nilete 1000 iko na mbao zingine iko geo. Kupata Mungu ni rahisi, ni rahisi. Unajua Elijah naye mwanamke alikuwa amekosa, ni chakula ya mwisho anakula na mtoto wake wafu. Lakini walipopatia Elijah the last meal, the last, ile ya mwisho. Wachana wewe Shadrach unanipea unanabakisha ingine. Walimpea the last. Elijah, Mungu wa Elijah akamwambia hiyo ndio the last. Basi hiyo last itakuwa ni ya kila siku. Pigie Yesu makofi mazuri. Ukiona ule mti wa hekalu umeng'oka ama haushikilii hekalu vizuri, sikiliza, ukija uniambie nataka kununua ile mti, sikiliza, hiyo ndio kutafuta Mungu. Ati umeenda Katoloni umefast 20 days. Ndio maana mimi nasemanga ukienda fasting kwanza utoe sadaka. Ukimaliza fasting unatoa thanksgiving. Zile fasting unaenda dry fasting. Unaziita dry fasting. Inakuwa dry mpaka haina sadaka na haina thanksgiving. Hiyo ndio dry ama dry unamaanisha? Dry ni ile haina sadaka. Ati dry ni gani? Dry ni ile haina sadaka na haina thanksgiving ama dry ni gani? Kuna mtu anaweza nisaidia kweli? Dry fasting ni gani? Ni ile haukuli. Ai, kumbe mko na maneno. Unakunywa nini? Haukuli, unakunywa. Hiyo dry. Lakini watu wengi wanasema dry fasting lakini haina sadaka, ni dry. Thanksgiving ni dry. Mimi naona ni kama shetani anawatumia. Enda pale Katoloni utapata mtu ameenda fasting. Mimi ningekuwa wewe siku ile na sitaka nani, unataka kufast, kuja uoshe kanisa. Uoshe tu kanisa na usimwambie Mungu nataka nikuone. Osha kanisa, nisikie simu ni wewe umeosha kanisa na ukakuja ukaomba maombi ya jioni. Hiyo itakufaidi kuliko kukaa Katoloni 40 years. Ati lazima niende. Enda. Pigia Yesu makofi. Utafast na wale watu wanaenda hapa Katoloni na baada ya kumaliza ndio unakuwa maskini. Ukimaliza ndio pressure inaingia. Ukimaliza kutafuta Mungu ni simple, as simple as this. Listen, sina chochote cha kutoa, lakini ninaweza nikapigia apostle nimwambie nataka kumuona Mungu. Ukinipigia uniambie nataka kumuona Mungu, na kuuliza umeshika, na kupatia siku mbili za kuenda door to door, siku mbili, siku mbili door to door. Tukipatana Sunday, power ikitembea itakutafuta. Power ikitembea itakutafuta. Pigia Yesu makofi mazuri. You must honor. Ndio naona hii kanisa, the more mnatoa, the more mnafanya nini, the more Yesu, the more Roho anawatembelea. Ukiwa mikono migumu, Mungu ako hapa, hayuko kule mbinguni, ako hapa ndani yako. Anakuwa hapo. Nikuja Shedrack, tunakuja tunacheka na kuuliza, kulikuwa na maandamano. Maandamano ilikuwa siku gani? Thursday. Umekauka sana. Unaongea hizo story, hizo story. Lakini Mungu hapo hutaki. Kwani kuku, acha maneno mengi. Wakati unataka kutafuta Mungu, give to God. Honor. Watu wanasemanga tu, ungeona mwingine ameenda msituni pale forest, pale mnatoka pale Zakaria. Umeenda wapi? Maombi forest. Na mpata kule na Biblia na ati yako kule forest na Biblia. Baridi imemchapa. Ni nini unamtafuta Mungu baridi? Utauawa na baridi, wacha nikwambie, acha ujinga. Kuja ufagie kanisa ama tuende crusade ama tuende door to door, utamwona Mungu at forest. Kwani wewe ni nyani uko kule? Kai wa matu. Pigia Yesu makofi mazuri.
So ndio upate Mungu, you must honor. Honor.
Now I want to tell you one thing that you don't know.
I don't know. Wale watu walifast kwa Biblia, walifast. Walifanya, sikiliza, fasting kwa Kiswahili. Walifunga kuku ama? Si maandishi ya kuku, wewe unasema ingine. Walifunga, yani fasting. Waliomba, wacha tuseme kusali, si ndio? Hiyo kufunga watasikia vitu zingine. Kusali, kuomba si. Walienda kuomba kupitia kuambiwa na wale wanabeba Mungu. Unajua mtu anabeba Mungu ndiye anatoa amri, anasema let us fast. Ndio maana unaona Yesu anaambia mitume twende tuko fast Gethsemane. Now listen, wale watu wanabeba Mungu, sikiliza, mostly wao ndio wana fast. Si kuna fast hujui. Kwa sababu kufast kwangu hakukuhusu. Lakini wakati nataka ubebe Mungu nitakupeleka fast. Na hiyo kukupeleka fast ni kufundisha wakati nitakuachia huyu Mungu utakaaje. Pigia Yesu makofi mazuri. Mshasikia nikiwaambia ati this hii wiki ni ya fasting? Hapana. Unakula unashiba na kuombea unatapika. Mbawa inashuka unatapika. Na hakuna kitu utafanya kwa sababu inafaa ikuwe hivyo. Ama namna gani? Shela. Pigia Yesu makofi mazuri.
So kutafuta Mungu it is obey.
Unatafuta huyu Mungu, unaona Kristo ako na Mungu. Upatie heshima. The moment umetamka vibaya, hawezi ingia ndani yako. Nataka nimalizie hapa nikuoneshe watu watatu, 3 people. Angalia. Songea. Mkiwa watatu hivi, nikuje niwaombee, nimwombee Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu hivyo. Waombee. Alafu ukuje uache kanisa na unitusi. The moment unaenda, hata ukienda upatane na mtu mwingine ako na Mungu, as long as ulifanya hivyo, haupataki Mungu. Na ndio maana unaona like watu wa huku ni funny. Unapata mtu nyumbani anajiita nabii. Sikia mwingine huko anajiita sijui nabii wote. Namuuliza habari yako, naitwa nabii, nabii wote. Ulitoka wapi? Nilikuwa Yesi, wakanifukuza. Mbona walikufukuza? Yaani ulitoka kwa kanisa kufarika sana. Mashila bahanda masaya. Listen carefully. Hakuna siku ukimwacha pastor ambaye habebi Mungu hakuna shida. Lakini ukiacha mtu kama mimi na kwa kunitusi kufanya nini? You have blocked. Sikia mhubiri mwingine anaitwa Prophet God, ukimdharau anakuambia utaenda jiona. Anakuambia nimefunga mbingu. Watu wanaona ati anajifanya kama yeye ni Mungu. These systems are there. Kile kitu anaongea hujui. A man of God like me namfungia mbingu tu once for all. Na kinaumana hivi. Utakula sukuma vizuri, utakula chapati na ugali vizuri, lakini utakula moto wa jehanamu na kilio. Sema Mungu nisamehe. Have a seat. Pigia Yesu makofi. Na listen, yule alitoa hiyo kiti umekalia. Listen. Mwingine akatoa, mwingine akafanya hivi. Listen. Hakuna vile unaweza mgusa mtumishi wa Mungu just by talking. Ukienda crusade umenigusa. Ukileta mtu kanisani umenigusa. Ukivalia kanisa umenigusa. Na nielewa lakini ukiniletea mic umenigusa. Pigia Yesu makofi mazuri. Na si kwa sababu umeleta, na si ati nimesema hivyo ukose kuleta tena. Now listen carefully, pigia Yesu makofi mazuri. Chochote unafanya ndio unanigusa. Huwezi toa Mungu ati aingie kwako you don't ngusa me. Yani you don't touch my heart. Pigia Yesu makofi mazuri. Hadi nimeacha kanisa la Boso, nimeenda kufast. Kuna mwingine alifast 30 days, tufunge hii kanisa. Baada ya amemaliza 30 days, jirani yake akaja kanisani. Mwingine aliacha uongozi hapa akasema sasa hiyo kanisa. Kesho yake rafiki yake akamwambia naenda hapo.
Mimi ile kilio nalianga sana. Najua mimi kuna mtu nilihubiria mwaka wa 2013 na akanitusi akafungua kanisa. Hiyo kanisa imekuwa, nilikuwa nahubiri kanisa kama hii nikamwachia sababu nilikuwa university ili East Africa kule Uganda. Kurudi nimepata kanisa ishakuwa yake. Mimi sikubishana naye. Amekaa kwa hiyo kanisa kakaa kakaa. January ndio ameifunga. Aliparalyze pande moja hivi, haoni, natumiwa picha naambiwa ni muombe. Yaani 30 hiyo miaka yote disobedient. Hujaninguza wakati una disobey, hujaninguza. Hata afadhali sio na maituma analeta chakula anajenga, utaninguza. Eh? Hakuta wakati umenipeleka pale visu na kunywa chai kwa 150 ndio unaninguza. Ati kuniambia nakupenda uninguza. Unaninguza wapi? Kama hauna chochote cha kunipea, kuja tuhubiri, utaninguza. Huyu nilimwambia aende door to door siku mzima afunge kazi. Vile ulifanya hivyo ukafunga kazi ukaenda door to door, ndio uliniguza. Hiyo next nilingoja umekuja nikasema Holy Spirit come and reign. Usipofanya hivyo tutaimba come and reign na itakuwa yetu pekee. Pigia Yesu makofi basi. Ati pastor anahubiri pesa. Mimi kama kuna mtu hapendi pesa ni mimi. Wale tumekaa pamoja. Hata da. Tangu anze kukuja hapa nimekubuyia chai mara mingi. Nishai kubuyia chai. Tangu anze kukuja hapa nishai kununulia chai. Kukuja. Wapi Doreen? Amesema sijai kununulia chai. Ni kweli? Nishai kununulia chai. Tukiwa door to door. Ndio ameingia kwa roho amesema nishai kununulia keti. Ilikuwa niite witnesses. Kwa nini nakupatia? Mimi kama baba naweza kukupatia hata free. Naweza kukupatia chochote kile. But for you, ili nione unaheshimu Mungu. Yule Mungu hawezi kutoka aingie kwako bila obedience. Simama leta. Kwa hiyo msichana aliletwa sijui na wapi. Sawa. Akaniambia mimi nataka nijazwe na Roho. Nikamwambia ndio ujazwe na Roho, nipeleke kwenu nyumbani. Akaniambia hata tunapanga kesho. Akaniambia lakini ndani na mama watakataa. Akaniambia hapana, enda upange. Akaenda akaniambia tuko na pasta mpya. Ni vizuri ulisema ni mpya, pasta mpya. Hiyo mtu anabeba Mungu ni mpya. Mpya. Maandiko inasema neema ya Mungu ni mpya kila siku. Tukafika, ambia tushikane mkono, Roho akashuka. Kesho yake alikuwa anachapa maombi in Jesus name. Watu wakaja wakashangaa, akasikia na katoto kanasema in Jesus name. Keti. Na zisiwe nimekusifu alafu uache Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja? You must honor. That's the only way. Kutafuta Mungu ni kutafuta yule mtu amebeba, anaweza akabatiza. Yule sister anatoka Century Park. Hebu simama. Sister. Ako hapa ndani. Kuja. Mtu amshikie mtoto. Kuja sister. Kuja. Najua alinigusa ni. Acha nisiseme hapa. Alinipatia keki. Watu wako na mafikira maofu. Simama hapa. Alinigusa na hiyo keki. Hata kama sikuimaliza. Unajua, nataka nikuombee Roho Mtakatifu. Are you ready? Inua mikono. Utaongea kwa lugha mpya ambayo hujaiongea nayo. Funga macho tu, usishtuke. Uliniguza asha moja. My Father, my God, this is your daughter. Hapa nimesimama, my Father, my God. Nampatiza na lugha mpya na Roho Mtakatifu na kuzaa upya kiroho. Utasimama katika Injili, utakuwa mwimbaji na utaimbia Mungu nyimbo tofauti za mbinguni.
In the mighty name of Jesus. Roho anakutembelea right now. Be ready. Babababababus. Ritalabababus. Rimadabadabadabus. Riprababababus. Your tongue, ulimi wako uko na uzito. Right now you are going to speak in tongues. Mababababababus. Riprabababababus. Ritalababababus. Touch. Makatalababababus. Ripabababababus. Begin to speak in tongues right now. Begin to speak in tongues right now. An uncontrollable power of the Holy Spirit is now descending upon you. Meditate. Mama bababus. Liba bababababus. Holy Spirit coming upon you. Be baptized. In the name of Jesus. Liba bababababus. Ritalabababus. Ni kweli ulikuwa unashindwa kutembea na Mungu, but now you are receiving not double portion, but 10 times over your life. In the name of Jesus, you are getting renewed. I am baptizing you right now. Holy Spirit, be upon us.
Oh,
Rabababus.
Oli mama mani kati la bose keta. Malia mama sakatolo
Shila bababus.
matia. Oh, shatati la basa kayanda.
Jesus' name.
Mama mama sayanda la bosa.
Malababus. King of glory, as we come to the end of this sermon, Makovi la Bahari Basaya, listen carefully. Sijasema nilipatia keki, uniletee keki na gunia. Unaweza ukaleta kitu kingine. Pigia Yesu makofi mazuri. Naona watu wanasema ati wamona keki ni kama ndio inagusa pastor. Ati ulete na gunia kwanza, wewe ni mpishi. Ribadabadabus. Simama na miguu yako. The honor, the honor. The honor of the Lord. Inua mikono yako tunapomalizia. Just raise up your hands. Inua mikono yako tu. Inua mikono yako hapo ulipo. Inua mikono yako tu hapo ulipo. Yote msalabani, yote yanawezekana. Tunapoimba wimbo huo ndio tumalizie. Inua tu mikono yako tu. Nataka leo ubebe uzito wa neno. Sema ukitoka hapa yote yanawezekana. Niweke style kwa haraka.
Yanawezekana.
Yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote msalabani, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Yanawezekana, yote yanawezekana.
Tunapotamka maneno hayo, amini kwamba yote yanawezekana. Yote yanawezekana. Yote yanawezekana.
Yote yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Yote kwa Yesu yanawezekana.
Yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote yanawezekana. Yote kwa Yesu tu yanawezekana.
Yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote msalabani yanawezekana.
Yanawezekana, yote yanawezekana.
Yote kwa Baba, yote yote kwetu yanawezekana.
Yanawezekana, yote yanawezekana.
Inua mikono yako tu. Father, blessed is your name. Father, blessed is your King. Yote yanawezekana Yesu. Inua mikono yako tumwambie Yesu, kuanzia leo nitatii Apostle, sitamwongelea vibaya, sitaongelea huduma yako vibaya, maana nakutaka wewe. Mwambie Yesu, nitatii ili nifike mbinguni. Mwambie Yesu, nitatii. Yesu, nitatii. Mwambie Yesu, nitatii. Oh Lord. Baba nitatii, nifike mbinguni. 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 Baba nitatii, nikuone wewe.
Kama nitatii, nifike mbinguni, kama nitatii, nifike mbinguni. Kama nitatii, nifike mbinguni, kama nitatii, nisaidie.
Kama nitatii, nifike mbinguni, kama nitatii, nifike mbinguni.
Inua mikono yako tu. Kama nitatii, nifike mbinguni, kama nitatii, nikuone wewe.
Nifike mbinguni, kama nitatii, nikuone
Kama nitatii, nifike mbinguni. Inua mikono yako tu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunapoenda kutoa sadaka zetu, Jehova, kaweze kutusaidia sisi wote. Na ni katika jina la Yesu Kristo. Naomba hata